Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapotokea kiti cha urais kipo wazi kutokana na kufariki au sababu nyingine zitakazopelekea rais kuondoka katika nafasi hiyo, basi makamu wa rais ataapishwa na kuwa rais akitawala kwa kipindi kilichobakia. Hivyo kutokana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, leo siku ya tarehe 19 Machi mwaka 2021, aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa na kuwa rais wa Tanzania. Hebu tutazame wasifu wake kwa ufupi. Msimuliaji ni mimi Justin Shedi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar, na alipata elimu yake ya msingi katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya msingi Chakwa iliyopo huko Unguja, na hiyo ilikuwa ni kuanzia mwaka 1966 mpaka mwaka 1968. Baadaye alisoma shule ya msingi Ziwani huko Pemba na baadaye shule ya msingi Mahonda huko Unguja ambapo ilikuwa ni mwaka 1972. Mwaka 1973 hadi mwaka 1975 alijiunga na shule za sekondari Ng'ambo na Lumumba zilizoko huko Unguja, na baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari mwaka 1977 alijiunga na chuo cha masuala ya utawala wa fedha, The Zanzibar Institute of Financial Administration, ZIFA, ambapo alikuwa akisoma masomo ya takwimu, yaani Statistics Studies. Baada ya masomo hayo aliajiriwa na Wizara ya Mipango na Maendeleo. Mwaka 1986 alijiunga na Institute of Development Management, IDM, ambayo kwa sasa ni Chuo Kikuu cha Mzumbe, na huko alikuwa akisoma masomo ya elimu ya juu katika masuala ya utawala wa umma, Advanced Studies in Public Administration. Baadaye alijiunga na National Institute of Public Administration huko Lahore, Pakistan, na mwaka 1991 alijiunga na Institute of Management for Leaders. Baada ya masomo mwaka 1992 aliajiliwa katika mradi uliofadhiliwa na shirika la mpango wa chakula World Food Program, WFP. Hapo baadaye Mama Samia alijiunga na chuo kikuu cha Manchester kwa ajili ya Postgraduate Diploma in Economics. Mwaka 2004 mpaka mwaka 2005 alisoma shahada ya uzamili ya Community Economic Development katika programu ya pamoja ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Marekani. Mnamo mwaka 2000 aliteuliwa kama mwakilishi wa viti maalum katika Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar na baadaye kuteuliwa na aliyekuwa rais wa wakati huo Aman Karume kwa waziri wa kazi, jinsia na watoto, akiwa ndiye mwanamke pekee mwenye cheo cha juu katika baraza la mawaziri. Alitumikia nafasi yake hadi mwaka 2005 alipochaguliwa na kuteuliwa upya kama waziri, wakati huo akipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya Zanzibar. Mwaka 2014 alichaguliwa na Rais wa Tanzania wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuwa waziri anayeshughulikia masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka huo huo aliwania na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba mjini Dodoma. Ilipofika Julai 2015, mgombea wa urais wa Tanzania kupitia CCM, marehemu Dr. John Pombe Magufuli alimchagua kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Na baada ya uchaguzi uliofanyika Oktoba mwaka huo, walishinda na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akawa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi aliyoitumikia kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Na siku ya leo Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu, Na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kiapo, kinachofuata sasa ni taratibu za kijeshi, na nakuomba sasa uelekee sehemu iliyoandaliwa. Naomba viongozi wote tuliopo hapa tutabaki, isipokuwa meza kuu pamoja na viongozi walioteuliwa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wataambatana na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye itifaki ya kijeshi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kulia, kulia.